Kwanza nishukuru kwamba mada hii inawahusu sana vijana ambao leo tumejumuika hapa. Neno uzalendo ni kuthamini tunu mbalimbali za kitaifa na za kijamii. Unapoondoa ubinafsi wako ukathamini kile kwa kujitolea, kwa kujenga au kwa kufikisha kwa wenzio, kama tulipokuwepo hapa sasa. Sasa sisi hapa tutajivuna kwamba ni wazalendo, tunawafikishia vijana wetu yale muhimu ambayo wao wanatakiwa kuyaenzi na kuyatunza. Kwa mfano, amani na utulivu ni tunu, muungano ni tunu, vyuo ni tunu, sera ni tunu ambazo kama hatukuziboresha na kuzisimamia na kuzilinda, ni rahisi sana kuzibomoa na kupata taifa bovu. Tuko hapa tumeandaliwa kwa tunu zile na sasa tunaweza kuanza kuzitumia taratibu. Uzalendo ni kuziheshimu na kuzienzi. Mfugaji akaambiwa kwamba bandari inauzwa. Bandari inawezaje kuuzwa? Kitu kitahamishika vipi? Yaani wewe unaweza kuhamisha ardhi ukapeleka wapi? Kwa mfano, jambo hili linazungumzwa sana Mbeya hapa kwamba rais ameuza bandari. Hivi kama ni hivyo, sisi watu wa Mbeya wote hapa tutake kununua bandari, inaweza ikaja hapa? Ni jambo ambalo haliwezekaniki. Hivi wewe unaponunua gari Japani, unakuwa umeiba gari Japani? Hapana. Hii ni biashara. Biashara ni kununua na kuuziana. Unaweza kuwa unaliendesha jambo lako wewe mwenyewe, lakini ukafika mahali ukaona ile nyumba ya kwako wewe bora umpangishie mtu afungue frame, kwa sababu pengine ile frame itakulipa kuliko kukodisha chumba au nyumba nzima. Sasa yule anayekuja kukodisha frame kwako hana maana kwamba yule amenunua nyumba yako. Sisi tunazungumza na tutakwenda kwenye uchaguzi. Tutakwenda kwenye uchaguzi upande wa pili, watu watatuambia kwamba watatulisha matango pori kwamba bandari imeuzwa. Hivi bandari ikiuzwa imepelekwa wapi? Chukulia mfano, unaweza kuona mafuta ni rahisi Zambia kuliko hapa, kwa sababu kusubiri meli pale ni gharama ya sisi, ni TPA, sio gharama ya Wazambia. Wao watapokea mafuta pale, sisi ndio tulichelewesha meli kushusha. Uwezo wa kushusha umekuwa mdogo, tunahitaji kuwekeza, tuwekeze ili tupate ufanisi. Sasa mambo kama haya duniani kote yanafanyika, na hili sio jambo la kwanza na wala halitakuwa la mwisho. Kwa hiyo hii ni biashara, walikuwepo TICTS, walifanya kama walisema mwanzoni, nao waliuziwa, walifanya na walipojitahidi kwa uwezo wao, tukafika mahali kuna mwingine anaweza akaenda zaidi. Sasa kama kuna mwingine anaweza kwenda zaidi akajikoki, wewe unataka nini? Macha jikoki. Wewe unachohitaji ni pesa. Pesa na miundombinu yoyote atakayeiweka pale, siku ikifika anaondoka, hawezi kuibeba, kwa sababu hata huko baadaye teknolojia itakuwa imebadilika. Kwa hiyo bandari ikifanya kazi vizuri, gharama za Mtanzania za kulipa kodi zitashuka. Lakini bandari haikufanya kazi vizuri, treni hazikufanya kazi vizuri, barabara haikufanya kazi vizuri, lazima mzigo huu tutalipa sisi. Sasa kwa mfano wakati mimi ninaanza kuendesha gari, gari kubwa ilikuwa tani 7. Sasa hivi tuna magari ya tani 30. Lakini kutokana na bado uwezo wa barabara zetu ulikuwa mdogo, kuna magari mpaka tani 200. Sasa uwezo wa kufika tani 200 maana yake utakuwa umepunguza gharama ya gari lile dogo. Kila linapokuwa dogo linakuwa lina gharama kubwa. Kwa mfano, meli Inaweza kubeba kontena 2000, lakini gari ikabeba kontena moja. Sasa usafiri wa maji unakuwa rahisi. Inawezekana kulibeba kontena China mpaka kulifikisha Dar es Salaam kuna urefu wa zaidi ya kilomita 10,000, lakini gharama yake ikawa sawa na kubeba kontena Dar es Salaam kulileta Mbeya, kwa sababu kwenye gari utabeba kontena moja. Sasa tujaribu kuwasikiliza wenzetu wanapozungumza upande wa pili. Upande wa pili si wazalendo, kwa sababu hawazungumzi kwa vina, wanatukana matusi. Sasa matusi si uzalendo. Na je, wanakujenga vipi wewe kijana? Wewe wanakuandaa vipi kutafuta haki yako au kutafuta kazi? Je, kwa wewe uliomaliza chuo, una certificate zako, unaingia mtaani kupambana na mambo ambayo hayatakuletea tija. TK Movement inakuletea fursa, inakuletea uzalendo. Ujue uzalendo wako. Kitu kama hiki tulichokuwa leo ndani kinaweza kilijengwa kwa muda mrefu, kwa gharama kubwa, lakini tukiambia tukiharibu hiki, tukileta vitu vya kuharibia hapa, saa moja ni nyingi, tutakuwa tumeharibu. Sasa mjenga nchi ni mwananchi na mbomoa nchi ni mwananchi. Ikiwa sisi tutaona kiongozi wetu au mamlaka haifanyi kazi vizuri, kuna njia nyingi, tuna maana tunakosa uzalendo. Mimi naamini vijana mnapata elimu. Elimu yenu ni ya uzalendo. Uzalendo wenu ni kujenga, si kubomoa. Sasa mara nyingi kama unasafiri kwenye magari haya, kila gari nyuma pale pana ujumbe wake. Ule ujumbe una ile slogan. Ile slogan inaweza kuwa kwako wewe haina maana, lakini kwa mhusika ina maana. Lakini dereva aliyokuwa nyuma huwa anamlaumu sana dereva aliyokuwa mbele kwa makosa anayoyafanya, na yule aliyokuwa mbele huwa anamlaumu aliyokuwa mbele yake. Mimi naamini sisi tunawalaumu sana viongozi wetu kwa sababu sisi hatujakuwa viongozi. Siku tukiwa viongozi sisi, wa kutulaumu watakuwa wengi sana nyuma yetu, kwa sababu kuongoza si lele mama. Kazi aliyoifanya Mama Samia sijawahi kuona, kuleta mabilioni ya pesa kwenye mashule, kwenye mahospitali, kwenye maji, kwenye barabara, halafu mtu unasimama kosa uzalendo, unamshambulia rais kwa kazi nzuri aliyoifanya. Unaacha kuwashambulia wezi wanaoiba, unaacha kuwashambulia majangili wanayoiba. Mtu amekuletea alafu unamshambulia, unakosa uzalendo, unawafanya watu wengine washinde kuwa wazalendo zaidi, kutafuta fursa zaidi kuwaletea Watanzania. Mimi naomba sisi tuwe makini, tusiburuzwe, tuangalie na tutathmini na tujiheshimu na tuheshimu waliokuwa mbele yetu. Ikiwa wewe una wazazi nyumbani, waheshimu, kwa sababu eti baba yako ni maskini na baba wa jirani ni tajiri, au kwa kuwa baba yako hana elimu au mama yako, mama ya jirani ana elimu. Kwa hiyo wewe uthamini chako, unathamini cha jirani, utakuwa wewe sio mzalendo.
Tunashukuru katibu Mwakabwanga.
Nashukuru sana.
Sana.